Tulienda watu mbalimbali, tulipoenda watu mbalimbali na tukawa kama sisi viongozi wa kutoka makundi mbalimbali, tukawa sasa sisi ni kama wawakilishi wa kutoka kata ya Bonyokwa, wa kutoka kata ya Kisukuru. Kuna dada nani yule pale nyuma alikuwa yeye anasimamia kata ya Kisukuru, mimi nasimamia kata ya Bonyokwa. Kwa kweli hizo hela zote kweli tulitoa, tulipeleka wapi? Kule. Baada sasa ya process ya mkopo wa Imbeju, yeye kushindwa masharti, maana leo na yeye alishindwa nini? Masharti ya mkopo wa Imbeju. Baada ya kukusanya 90 90, hatimaye wakampa mkopo watu wangapi? 9. Na zile hela jamani, sio sisi tu, tulikuwa karibia watu 1,500. Watu wote wametoa 110,000, 110,000. Kwa hiyo sasa baada ya kupata watu 9, tukaanza sasa process ya kuhangaikia hawa watu wengine ambao wametoa hizi fedha zitarudije. Na hata mimi hii kesi kupitia Bonyokwa, baadhi ya wanawake niliwasikiliza, lakini wengine tulishafika mpaka Kitunda, wameshaenda hadi mahakamani, wameenda serikali ya mtaa, kila kitu kimesimamiwa. Kwa hiyo ndio maana mimi nilianza sasa kushughulikia tatizo kwamba sio mwisho wa kupata nini fursa. Nikaanza mimi mwenyewe binafsi tukishirikiana na huyo mkurugenzi wa CRDB Bank. Baada ya kuona mimi nimefanya kazi kubwa kule wapi Kitunda, akaniambia, Ana, kwani wewe vikundi vyako Bonyokwa havijasajiliwa? Nikamwambia vimesajiliwa. Akasema basi unaweza kujisimamia mwenyewe. Kwa wakati ule tulikuwa tuko wapi? Kitunda. Nikaanza kusimama mimi mwenyewe hapa Bonyokwa. Sasa wakati huo mama ameshajerurika kama jinsi mnavyoona, nikawa nashindwa jinsi ya kurudi tena kule kuwaambia kwamba turudi tena kwa ajili ya kupata fursa hapa Bonyokwa.
Kwa majina naitwa Minza Abeli Baraka, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Kihimbwa. Nashukuru Mungu nimekaribishwa na mwenyeji wangu Ana ambaye nipo naye kwenye jukwaa. Mimi pia ni katibu wa jukwaa msaidizi kata ya Kisukuru. Katibu wangu ni dada Zaujia ambaye ndio katibu wa jukwaa kata. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa niaba ya wana Kisukuru, wana Kihimbwa ili kuja kuwakilisha hapa Bonyokwa. Nashukuru ndugu zangu nimekuja nao kutoka Kisukuru. Nadhani safu yote hii ya mbele ni ya watu wa Kisukuru. Naomba msimame.
Makofi kwao tafadhali.
Nawashukuru sana kwa kweli, wameniunga mkono, sikutegemea. Kwanza nilikuwa na hofu kwamba inawezekana hawana taarifa, hao hawatakuja. Unajua hii Imbeju imetuumiza wengi, hata mimi nikiwemo, na kadi za Imbeju sijui mbili. Tulipelekwa mara ya kwanza najua Citizen, mara ya pili tumerudishwa tukaambiwa Imbeju. Kwa hiyo hata leo nilikuwa natamani nije nione ni kweli ile Imbeju ambayo tulikwenda mara ya kwanza au hii ni Imbeju nyingine ambayo inatuletea mikopo kama alivyokuwa ametueleza sisi kwenye simu. Lakini nashukuru tumeshibishwa, baadhi ya vitu nimeviona hapa. Kuna mama mmoja hapa amenifurahisha sana, anaitwa Mama Mwarabu. Huyu mama nimefurahi kwa sababu amekuwa ni mtu mwenye kiu ya kutaka kuuliza mambo, lakini alikuwa anahitaji kujua, ila vitu vingi ametufunua, yani hata sisi ambao ni wageni tumejua, tumeviona, tumeona kasoro zilipo, tumeona tofauti zilipo. Hata sisi najua tunaporudi sasa kwenye mtaa wetu wa Kihimbwa tunakwenda kukaa vizuri sasa. Na imani kabisa hata sisi mtaa wetu hatuna vikundi. Uongo kweli? Hatuna vikoba ambazo sisi tunaweza tukaingia katika hisa, hatuna. Na ndio maana tulipigwa butwaa. Kuna muda nilimtafuta na nikamuuliza, bwana, mbona sielewi hapa mnapotuambia habari za vikundi? Ila nashukuru Mungu akarudi akatuelewesha kina mama wote, naona tumeelewa. Niwashukuru sana. Ila na imani Imbeju bado tutaendelea kuhitaji endapo tutakuwa tunataka kutengeneza vikundi kama walivyotushauri. Lakini kama hatutaifuata wao walivyosema, nadhani hii mikopo hatutaipata. Na sio Imbeju peke yake, hata mikopo ya serikali kuna baadhi ya watu hapa tumejaza fomu. Mmeziona system zilivyo kule za serikali. Kwa hiyo sio Imbeju peke yao kwamba wana vitu vingi, wana milolongo, hapana. Rahisi ni zile ambazo tunasema ni gari, kwa mfano Asa, Black, wale tukienda leo kesho tunapata hela. Lakini tukipata hela za system ambazo ziko serikalini ndio ugumu wake huko hivi. Lakini mimi nasema sio ugumu, ni kwamba ni ulinzi ambao tunajiwekea sisi wenyewe. Sababu kuna akina mama wengi wanachukua hela, wanahama mitaa, wanakimbia na hela, wanatuachia majanga. Lakini tutakapoingia kwenye mifumo hii ya kujisajili na kutengeneza katiba, Mimi sidhani kama kuna mama ambaye atapata kidonda kupitia hii mikopo. Mimi najua kila mtu atalipa na atafuatwa mahali alipo, kwa sababu tayari tutakuwa tuko kwenye system, NIDA zetu zinasoma, popote ulipo utajulikana. Mimi naomba niwapongeze tu Imbeju, niwapongeze watu wa jukwaa, niwapongeze wanabonyokwa. Nashukuru sana, sina mengi. Karibuni Kisukuru, karibuni Kihimbwa.